Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Popote pale ulipo mpendwa, na wewe mtazamaji unanitegea sikio katika siku ya leo, napenda nikukaribishe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba maneno au ujumbe ninaokuletea katika siku ya leo upate kukubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe huu ambao nakuletea katika siku ya leo uweze kukujenga na kukuimarisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba ujumbe wa siku ya leo mpendwa ukufanye kuwa kiumbe kipya na uanze kuishi maisha mapya mpendwa yanayomtukuza Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kama wewe ulikuwa hujampokea Yesu Kristo, kwamba ujumbe huu wa leo uweze kukufanya ufanye uamuzi wa kumpokea Yesu Kristo na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninaomba kwamba ujumbe huu mpendwa ukufanye wewe na kubadilishe wewe uanze kuishi maisha matakatifu na uweze kuwa nuru ukaangaze katika maisha ya wengi. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpendwa, ninashukuru sana kwa kuweza kuchukua muda wako kusikiliza ujumbe huu katika siku ya leo. Kumbuka siku zote hatujihubiri wenyewe, bali tunamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana mabwana, yeye aliyekufia wewe na mimi pale msalabani, na akafufuka siku ya tatu, akashinda kifo na mauti mpendwa. Na leo huyu Yesu nayemhubiri kwako yu hai, anaishi. Yeye ni Bwana wa mabwana, hashindwi na lolote mpendwa, ni mweza wa yote. Haleluya! Yeye ni Alfa na Omega. Yeye mpendwa yupo kila mahali, kila dakika na kila sekunde. Anaona yale yote unayopitia, mateso mpendwa, masumbufu na mahangaiko yote unayopitia kwenye maisha, anaona Yesu Kristo. Na nikwambie wazi kwamba katika dunia hii hakuna anayekupenda kuliko huyu Yesu ninayemhubiri kwako. Kwa hiyo mimi namleta Yesu Kristo kwako ili kwamba wewe uchague kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, na huku ukijua wazi gharama ya kumfuata Yesu Kristo, kwamba mpendwa, ni kwamba pasiwepo chochote kitu au mtu ambaye atachukua nafasi ya Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, usipende chochote au mtu yeyote, nasema mtu yeyote, kuliko unavyompenda Yesu Kristo. Na pia mpendwa, usipende hata maisha yako wewe zaidi ya vile unavyompenda Yesu Kristo. Na mpendwa, lazima uwe tayari kubeba msalaba wako mwenyewe. Ndivyo maandiko ya matakatifu yanasema. Na pia mpendwa, afanyeje? Na kitu kingine anasema kwamba lazima wewe uwe tayari kuweza kuacha vitu vyote ulivyo navyo. Hapo utakuwa umeshakuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa milele yote. Mpendwa, apewe sifa na atukuzwe huyu Yesu anayetupenda. Yeye ndiye mchungaji wa kweli, maana alitoa uhai wake kwa ajili yako wewe na mimi. Hakuna mchungaji, hakuna mhubiri, hakuna mwinjilisti, hakuna mtumishi yeyote, hakuna askofu, sio Baba Francis, sio mtu yeyote duniani ambaye ameutoa uhai wake kwa ajili yako. Ni Yesu peke yake. Hakuna mtu mwingine mpendwa, ni Yesu peke yake. Na ndiyo maana siku zote tunamhubiri huyu Yesu kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kanisa hilo ambalo unaingia siku zote mpendwa, haliwezi kukupeleka mbinguni. Sadaka unayoitoa haiwezi kukufikisha mbinguni. Mpendwa, matoleo na michango yote unayoitoa katika kanisa sio kitu kibaya, lakini nasema kwamba hivyo vitu haviwezi kukufikisha mbinguni. Utaikosa mbingu kwa 100%. Mpendwa, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Wala hautaweza kupata chochote kutoka kwa Mungu kama wewe mpendwa haufanyi mapenzi ya Mungu. Katika siku ya leo mpendwa, nimekuletea ujumbe ambao unasema sababu Wakristo na walokole mwaomba wala hampati. Sababu ni nini? Maana najua huu ni mwanzo wa mwaka. Mmeanza mwaka. Mmeanza mwaka mpendwa. Mmeanza mwaka. Unajua makanisa mengi yanaanza mwaka kwa kuomba, kwa maombi. Wanasema mfungo wa siku 40. Wengine mfungo wa Danieli, ambayo ni half fasting. Yaani unafunga labda kwa unajizuia kula baadhi ya vyakula. Au unaacha kula sijui mchana sijui nini. Wewe watu ndio wanajua. Wana utaratibu mwingi sana wa aina zote. Wengi wanafunga. Lakini mpendwa, katika kufunga huku, katika kuomba kwenu, maandiko yanasema kuna sababu inayopelekea amwombe, yani mwaomba wala hampati pasipo kujibiwa. Tatizo ni nini? Au ushasikia wewe mwenyewe, na wewe ni shahidi, unajua wazi kila siku mnapoomba, mnapoenda kwenye maombi, yani watu mmekuwa kweli waombaji, yani ni mmekuwa ombaomba, kwa lugha nyingine, omba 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 omba. Walokole wa Kristo wamekuwa maombaomba omba, yani mbele ya baba yao wamekuwa ombaomba ombaomba, kama hauna chochote. Sijui kama shetani amewavuruga uelewa wapendwa. Yaani watu omba omba, oh Baba Mungu na mimi niinue. Yesu ni Baba, na mimi nimeteseka, Mungu nimeteseka. Aliyekwambia wewe kwamba Mungu haoni na kwamba Mungu hajakupa hivyo unavyoviomba wewe ni nani? Ndio swali nilionalo. Huyo mtu aliyekwambia kwamba Mungu eti mpaka ulie ndipo atajibu, eti mpaka uombe maombi ya kujikatakata eti ndipo Mungu atajibu, ni nani mpendwa? Acheni kuweka kanuni na yani wameweka formula, yani kwamba tumia kanuni hii. Na mimi nasema kwa Mungu yani hakuna kanuni. Mungu asiwekewe kanuni na mtu yeyote. Mtu anaweza kusema, unaweza kutamka neno hili moja kasema kwa jina la Yesu Kristo ninakubali nimebarikiwa, anaenda au nimepokea yale Mungu amenipa mimi. Kwanza kuona mambo yanabadilika. Mwingine ikamchukua miaka 1500 anaomba, aende mlimani, anashuka, anafanyaje? Mwingine kuokoka mpaka unakuta aliteseka, amepitia kwenye uchawi na nini. Lakini wengine tumeneemika, tumezaliwa kwenye Kristo na tumekuwa hivyo, na neema hii ikajaa tele, na mpaka leo tunamtangaza huyu Yesu kwako. Sasa wapendwa, kwa nini mnaweka kanuni? Mpaka wengine wanakuambia kanuni jinsi ya kutoa, yani anakuambia ukitoa hivi lazima utabarikiwa. Huyu ni tapeli, huyu ni jambazi anayetumia neno la Mungu. Wataleta hata vipengele, wasikusomee maandiko matakatifu, anasema hivi, yaani ukitoa kwa moyo sijui nini, hayo yote. Pendwa, Mungu sio wa kanuni za kibinadamu. Wewe unachotakiwa kujua, kama unamtumikia Mungu, fanya kwa moyo wa kusema ninamtumikia Mungu aliye hai, Bwana wa Bwana, asio wanadamu tena, maana hawa watakukwaza kweli, utajikuta pabaya. Sasa wewe katika kuomba kwako, mwaka umeanza, umeanza na maombi makubwa. Mimi nakwambia kwanza, mwaka mpya lazima mwaka uanze na maombi ya siku 40, ndipo Mungu utamwona Mungu. Sawa mpendwa, hakuna jambo baya. Sasa swali langu ni kwamba sasa ukianza na maombi ya siku 40, ila mambo yakavurugika hata ilivyokuwa mwaka jana, utasema haujaomba? Utasema kwamba haukuanza mwaka vizuri? Acheni kumzoea Mungu.
na kumwekea jinsi yani anavyotakiwa anatumika. Kama tunamwelewa Mungu, ishara wanadamu. Mungu anakwambia, mtu anakwambia kanuni ya Mungu ya kubarikiwa, kufanyaje, kuinuliwa. Anasema kanuni, taratibu, asio moja mpendwa. Hiyo inaweza kuwa kabisa iko kwa wakati fulani, kwa mtu fulani ilitumika, lakini sio kwamba lazima iwe hiyo hiyo tu siku zote. Hapana. Na ndio maana wewe unaweza kufanya mfungo wa siku 40, mimi nisifanye hata siku moja, lakini nikanyosha njia na Yesu. Kila ninachofanya ninaomba kwa lugha. Yaani niko kila sehemu, moyoni napiga na nena kwa lugha. Lakini wewe umeenda huko umefanya uzinzi, unakuja eti umekuja kuomba. Yaani kila siku wako kwenye mfungo unaomba, lakini hakuna chochote. Wakristo wale wakiomba, walokole wale, yaani kwa kuwa ni ombaomba, wanakuja kweli na kwa kuomba kweli, kwa njia ya ombaomba. Yaani kama Mungu amezuia vitu vyote hajawapa, na kipindi Mungu alishatupa anything and everything. Mungu alishatupa kila kitu. Mimi nakwambia hivyo, Mungu alishatupa kila kitu, kila kitu mpendwa. Hakuna chochote ambacho Mungu hajakupa wewe. Aliutoa uhai wake yeye, akafa pale msalabani kwa ajili yako wewe na mimi mpendwa. Akafufuka siku ya tatu, na leo na siku hii yu hai huyu Yesu Kristo. Sasa ni nini ambacho nakitaka kutoka kwa Mungu huyu ambacho unaamini kwamba hajakupa, mpaka unaanza kujitesa? Watu wengine wanajitesa, tena unajitesa visivyo. Yaani watu wanaomba, Baba nibariki nipate mume, Baba niinue nipate gari, Baba niinue, jamaa ananicheka, Baba ondoa maadui zangu wafe, Baba hivi, Baba hivi, Baba nipe, Baba nipe. Haujasikia watu wakishukuru. Wakiwaambia kushukuru Mungu, wanasema leta sadaka ya shukurani. Kwa hiyo usipotoa ile sadaka ukamshukuru Mungu siku zote, najua mimi mpendwa, sijui ni nini, yaani kwa siku nyingi najikuta tunaomba maombi ya kumshukuru Mungu. Sijui kama hiyo inakutokea na wewe. Asieni nikimwambia Mungu, Mungu nipe gari, Mungu angalia nipe, Mungu nipe. Mimi siombaji hivyo. Leo namwambia Mungu, nashukuru kwa uzima nilionao. Ninashukuru kwa afya nilionayo. Ninashukuru Mungu kwa yale unaendelea kutenda ndani ya maisha yangu. Ninashukuru. Oh, ninakushukuru kwa jinsi ulivyo Mungu. Ninashukuru kwa neema hii. Niko mzima. Haya mengine ninyi ni kujisumbua bure wapendwa. Na ndio maana hapa Paulo, kumbuka ujumbe unasema sababu wa Kristo au walokole mwaomba wala hampati. Atusome maandiko matakatifu, usije ukaniambia mhubiri, mbona kama naona unatuambia maneno yako. Unaweza kupima haya maneno ninayoyasema. Je, kwenye Biblia unaweza kupata sehemu hata Biblia inasema mambo kama haya? Maana Yesu alijitoa kwa ajili yetu sisi. Hakuna lolote ambalo Mungu amekunyima wewe. Wewe mpendwa, kumbuka kitu cha kwanza ukisoma kama ile ni Isaya ile, naona itakuwa sijui na 59 huko, au utaona kitu ambacho kinafanya mpendwa Mungu asisikie, yani masikio yake wala hataki kusikia haya maombi yenu. Kitu cha kwanza anasema ni dhambi. Dhambi, nyewe mmeficha dhambi, mmekalia dhambi, mmeruhusu dhambi ndani hata hayo makanisa yenu. Uasherati humo humo, uzinzi, umaraya, ukahaba, hakuna anayekemea dhambi. Wasengenyaji, umbea, uongo, uchonganishi, uzushi, yani uchawi, vyote vimo humo humo. Na mnakuja wote eti mnaomba. Tumekuja kumwomba Mungu, tumekuja kumwomba Mungu. Huyo Mungu ni Mungu gani wapendwa? Alinakuuliza wewe mtumishi, Umepewa kibali cha kuwa mtumishi wa kuwaongoza watu wa Mungu. Je, hapo mnahubiri au mnakemea dhambi? Yaani una watu hao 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 ambao bado wamepotea, wao unaona kama wameokoka. Wao unachojali tu ni sadaka zao. Unajua mpendwa, unajua watumishi wengi wa kizazi tulicho nacho, kitu ambacho wanakitaka, kitu ambacho wanakipenda, unajua ni nini? Wanapenda sadaka tu, pesa, hela. Yaani wakishaona wewe ni mtoaji mkubwa, hata wewe ni zinzi ni kubwa sana, limalaya ni pepo. Yaani watu wakisikia taarifa hizo wanasema nyewe mnamsingizia huyu, mbona anatoaga sadaka? Na mimi nakwambia, na shetani anatoaga, anatoa mpendwa. Sasa tusome maandiko matakatifu hapa. Kwa nini? Ni sababu ipi ambayo inapelekea Wakristo au walokole wanaomba wala hawapati? Atusome maandiko matakatifu katika Yakobo sura ya 4, tuanzie mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema hivi: ni kitu gani kinachosababisha mapigano na ugomvi miongoni mwenu? Je, haya hayatokani na tamaa zenu zinazoshindana ndani yenu? Anauliza. Mnatamani lakini hampati. Na kweli wengi wenu mna tamaa ya dunia, maana hii ndio dhambi hata inayowapeleka wengi kuzimu, jehanamu, motoni. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho hayo ulionayo wewe, na kiburi cha uzima. Watu amepata vitu anajiona yeye, wananionea wivu. Anayekuonea wivu ni nani? Hayo yote maandiko matakatifu yanasema hayo yote, ulimwengu na tamaa zake, vyote vinapita mpendwa, lakini yeye atendaye mapenzi ya Mungu, maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba atadumu milele yote. Kwa hiyo akasema huo ugomvi kati au miongoni mwenu, anasema hatokani na tamaa zenu zinazoshindana ndani yenu. Anasema mnatamani lakini hampati, kwa hiyo mwaua. Ehe. Ndio maana mtu anatamani apate vitu lakini anashindwa, anaishia kuwa Freemason, anaanza kuua ndugu zake wote. Alafu akiambiwa au akiona ndugu ameanza kumkimbia, anaanza kusema oh, wanasema mimi ni mchawi, oh, wanasema hizi pesa nilizonazo nimepata Freemason. Acha tuje kuombea, kuomba ndani ya huo utajiri wako, uone kama utaondoka. Kwa hiyo mchawi mkubwa, unataka ndio watu waje kwako waanze kuua watu. Tamaa, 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 tamaa! Wewe unajua tamaa mpaka unaanza kuua. Yaani wanafamilia, amani imekosekana, watu wanakufa mmoja baada ya mwingine. Wewe unadhani hakuna juae? Kuna wanaokuona, hauwezi kujificha mpendwa, hauwezi kujificha, hauwezi kujificha kamwe. Kwa hiyo mwaua. Maandiko matakatifu yanasema hivi, anasema hivi, mwatamani kupata lakini hampati vile mnavyotaka. Kwa hiyo mnajitia katika magomvi na mapigano. Ndio maandiko matakatifu yanasema mwatamani kupata lakini hampati vile mnavyovitaka. Kwa hiyo mnafanyaje? Angalia makanisa, yaani watu viongozi wamerundikana mule, au shemasi mzee wa kanisa, katibu wa kanisa, sijui nani, hawa hawa wanaanza kugombania vyeo. Anataka yeye katibu awe mzee wa kanisa, au hata mzee wa kanisa anataka awe mzee wa kanisa awe na katibu. Mashetani hao katika jina la Yesu Kristo. Yaani tumeletwa mpendwa, tukaihubiri Injili. Kuhubiri Injili sio kukaa pale kanisani matumbo tumekaa hivi. Hawa watumishi wa Mungu aliye hai wasiomtangaza Yesu, ugomvi tu kati yenu. Anasema hivi, mmepungukiwa kwa sababu hamwombi Mungu. Amesema mmepungukiwa kwa sababu hamwombi Mungu. Haya sio maneno yangu mpendwa, haya sio maneno yangu, ni maandiko matakatifu. Anasema mmepungukiwa, wewe umepungukiwa kila unafikiri unakitaka, lakini anasema haumwombi Mungu. Anasemaje? Anasema mnapoomba hampati kwa sababu, hii ndio sababu Wakristo walokole waenda makanisani, mwaomba lakini hampati. Sababu ndio hii. Anasema hivi, mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, ili mpate kuvitumia hivyo mtakavyopata kwa tamaa zenu wenyewe. Tamaa zenu mpendwa. Kwa hiyo hii ndio siri kubwa au sababu kubwa ambayo inasababisha wewe ukiomba usipate chochote na umepungukiwa siku zote. Na wengine hata hamridhiki na vile mlivyo navyo. Umeona hapa ameongelea mnatamani, kwa hiyo ni tamaa baada ya tamaa, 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 tamaa. Nataka niwe na mume mwenye pesa, nataka niwe mpate mume ambaye yuko Ulaya, nataka nipate mume aliyesoma, nataka nipate mume mwenye magari, mume mwenye Mungu na mimi nipe hiki, nipe hiki, Mungu nipe hiki. Anasema mpaka ugomvi unaanza kati yenu. Tamaa. Na mimi nataka niwe mchungaji, niwe napokea sadaka, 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 sadaka. Kwa hiyo mtu hata anaomba vitu kwa nia mbaya mbaya, na wengi watumishi hata mko hivyo, waimbaji hawa wanaojiita wasanii wa gospel, kwa nia mbaya ndio wanafanyaga haya mambo, kwa nia mbaya mpendwa. Sasa ninakuuliza wewe, umeanza mwaka, umesema nataka kuanze vizuri, unaomba. Sasa ninakuuliza, unaomba kwa nini? Au unataka Mungu afanye nini ambacho wewe unaamini kwamba kwako hajafanya? Ni kitu gani? Mimi mpendwa, naweza kuwa nisiwe na vitu vyote au na vitu vidogo sana kwenye maisha, lakini mimi naamini yote lazima yawe mapenzi ya Mungu. Yanayotendeka katika maisha yangu lazima yawe mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nimejifunza akuridhika. Kwa Kiingereza wanasema to be contented na kile nilicho nacho, yaani niridhike na kile nimepewa na Mungu. Tamaa, tamaa, nia mbaya, amesema hapa. Mnaomba mpendwa, amesema mnaomba hampati, sababu mnaomba kwa nia mbaya. Wewe unajidanganya, yaani lazima ndani ya siku hizi 40 lazima Mungu atende. Unamlazimisha Mungu, unamlazimisha Mungu, au unamwambia Mungu, na maisha haya ninayoyaishi niishi kadri ya mapenzi yako. Wewe na mimi hatujajileta hapa duniani. Kwa hiyo upate vitu usipate vitu, hiyo sio shida, maana gharama ya kumfuata Yesu Kristo, amesema beba na msalaba. Amesema lazima uwe tayari kuacha vitu vyote ulivyo navyo, ndipo utakuwa mwanafunzi kamili wa Yesu Kristo wa Nazareti. Vinginevyo utakuwa unajidanganya mwenyewe mpendwa, utakuwa unajidanganya wewe mwenyewe. Hayo ni maandiko matakatifu. Mimi sijihubiri mwenyewe, namhubiri Yesu Kristo, kwa sababu ninaamini kwamba wewe hapa ulipo hauhitaji dini, haunihitaji mimi, hauhitaji mtu yeyote, hauhitaji nabii, hauhitaji askofu, hauhitaji mashemasi, hauhitaji mitume, hauhitaji manabii, hauhitaji wainjilisti. Unayemhitaji ni mmoja peke yake, na ni Yesu Kristo. Nami ninasema mkabidhi maisha yako mpendwa. Hizi ni nyakati za mwisho, dunia imeisha. Wapendwa, Unaweza kuomba miaka 5,000 Mungu asijibu. Hey, maana mimi kama ni mtumishi unaweza kunidanganya, yaani ukajifanya umeokoka kuliko Paulo, au hata mimi mtumishi naweza kujifanya nimeokoka kuliko Petro au kuliko Yohana Mbatizaji. Lakini sasa kumbe moyoni, yani moyo una siri nyingi, na ndivyo hivyo ilivyo kwa watumishi wengi, ni mamalaya au waimbaji au wa gospel. Wao wengine wanafanya uzinzi, lakini hauwezi kujua kwa sababu wana sehemu zao za siri, yani hauwezi hata kujua hata siku moja. Wengine wamekuwa hata ni mashoga, wengine marawiti, hauwezi kujua mpendwa, maana hauna evidence. Lakini nikwambie wazi, mpendwa, kuna anayejua yote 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 yote, nani huyu Yesu. Yaani hata wazo ambalo wewe hujaliwaza, Yesu anajua kwamba utaliwaza mbeleni. Yaani kile ambacho hujapanga kukifanya miaka 1,000 iliyoko mbeleni, Yesu anajua yote, anajua njia zako, mawazo yote yako anajua mpendwa. Yesu ninayemhubiri kwako, na ndiyo maana ninakusihi katika jina la Yesu Kristo kwamba mpendwa, mpokee Yesu kama unataka kuishi maisha yanayompendeza Yesu, kwamba uwe mfuasi wa Yesu Kristo. Mpendwa, endelea kufuatilia vipindi au injili inayokuletea siku zote, kwa sababu mimi sijihubiri mwenyewe. Hata usiponijua mimi, ukamjua Yesu, ukamtambua Yesu, ukamkabidhi maisha yako, oh haleluya! Mpendwa, nakwambia utakuwa umeshawini. Hata usipomjua mtu mwingine, askofu yeyote nani, hata sehemu ulipo hakuna mtu mwingine ambaye anahubiri injili ya namna hii. Chukua simu mpendwa, piga simu tuombe katika jina la Yesu Kristo, ili kwamba uanze kuishi maisha yanayomtukuza Mungu. Utaona makuu ya Mungu, utaona makuu ya Mungu. Tatizo ni kwamba watu wengi mmeficha dhambi. Unajua kuna watu wanakuja kuimba ndani ya kanisa, yaani jana alikuwa anafanya uzinzi, uasherati, umalaya, anaamka asubuhi tena anakuwa wa kwanza kufika kanisani, anakuwa namba 1, anafika pale na alivyonyenyekea, tazani ni shetani. Yaani amekuja amenyenyekea, oh Bwana asifiwe, sijui nini, sitasumbuka kwani Mungu. Jamaa limenyenyekea kweli, lakini jana au siku iliyopita alikuwa anafanya uzinzi. Amekuja pale na mchungaji hana habari, na wengi mnadhani kwamba unamkomoa mchungaji mpaka mnazini, waimbaji kwa waimbaji, waumini kwa waumini, mnakuana ninyi kwa ninyi. Mchungaji hatajua bwana, sinajua mambo yetu. Ehe, utatoa hesabu ya matendo yako. Anikuibia siri mpendwa, kwamba malipo ambayo ni sahihi kulingana na matendo unayoyatenda, ambayo yanaitwa mshahara ambao wewe unastahili kupata kutokana na matendo yako au dhambi hiyo ambayo unaificha. Amesema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo wewe umeficha mauti kipindi wewe unadhani kwamba uko hai physically katika mwili, kiroho umeshakufa. Kwa lugha nyingine, wewe ni wakwenda jehanamu, unaenda kuzimu, unaenda motoni. Kwa hiyo utaamua wewe mwenyewe mpendwa. Tunapowahubiria wapendwa, sio kwamba hatuwapendi, ni kwa sababu tunawapenda, na huu ni upendo wa Mungu ambao ni wa direct, wa moja kwa moja. Maana kama Mungu anakupenda lazima akuonye, akukaripie. Ni kama vile wewe mzazi, nye watoto ambao hamna hata adabu, mzazi anakukemea, anakukaripia kwa hasira kali sana, unasema yani mzazi hanipendi, unataka akupetipeti kipindi unafanya machafu na mambo yanayonuka.
Ndio wazazi wa kizazi cha leo. Yaani mtoto amelelewa nyanya nyanya hovyo hovyo, eti ni upendo. Huo sio upendo. Mzazi lazima umlee mtoto katika maadili ya kimungu. Anafanya kosa aone kwamba wewe sio wa kucheza na yeye. Hata leo ukifa au kesho, akumbuke jinsi wewe ulivyokuwa unachukulia mambo ya Mungu very serious, asio kwa mizaa mizaa tu. Wewe mtoto wangu nyanya nyanya hovyo hovyo tu. Kwa hiyo mpendwa, anasema walokole wa Kristo waenda makanisani, mnapoanza mwaka kwa maombi, mnaomba kwa siku 40 kwamba Mungu atende. Yaani watu mnaenda kwa mahitaji tu na mahitaji, yaani mmekuwa ni wahitaji tu. Mungu nahitaji, Mungu nahitaji hichi, Mungu nahitaji hichi, Mungu nahitaji hiki, Mungu nahitaji kile, Mungu nahitaji vile, Mungu nahitaji hivyo, Mungu nahitaji, Mungu nahitaji, Mungu na hivyo. Yaani wakati mwingine nawaza hivi, huyu Mungu badala ya kumshukuru Mungu, Mungu na kushukuru Mungu, mimi nachukua siku 40 za kumshukuru Mungu. Tuje na shukrani. Shukrani yapendwa, sio mpaka upeleke sadaka weka mule, hapana. Nenda pale, tafakari makuu ambayo Mungu ametenda. Pendwa, wewe kuwa hai, yani hata kupumua siku ya leo, pumzi unayo ulionayo, pendwa, sio kwamba wewe ni bora, maana unajua kuna wengi wameshatangulia kabisa. Ana sio kwamba walikuwa ni wazee, wengine walikuwa ni watoto wachanga sana, wamezaliwa siku ya kwanza au wiki ya kwanza, au wamemaliza tu mwezi hapa duniani, bado wameshaondoka. Sasa wewe uko hai. Yaani watu wanakuja tu, mahitaji, mahitaji, leta mahitaji. Sawa, neno la Mungu linasema hivyo, lakini wapendwa, kuna lolote ambalo unalihitaji na Mungu afahamu kweli? Kwa hiyo kwenda na mahitaji sio tu Mungu nahitaji, Mungu nahitaji. Unaweza kusema Mungu nashukuru sana kwa sababu wewe unajua mahitaji yangu na umesema kwamba utanitunza, yani atakubariki mpendwa. Hizo zote ni ahadi Mungu ametoa, na Mungu sio mwanadamu akasema uongo. Hapana mpendwa, aliyosema atatenda, atatimiza. Tatizo mpendwa ni jinsi wewe unavyoishi maisha hayo. Tenda dhambi za namna za kila namna, unaficha dhambi za kila namna, eh? Unaomba kwa nia mbaya kwamba hivi unavyoomba vipewe na Mungu, unataka kuvitumia kwa nia mbaya. Ulishaona kwa mfano, ali kijana alikuwa labda ni nani, halina dini wala halisali, ameona kabinti kwenye kanisa, anakatongoza, anasema nataka nikuoe, kanasema mimi siwezi kuolewa na mpagani. Angalia shetani anavyojibadilisha, alafu inasema okay. Kwa hiyo tumeshatoa jibu japo sio moja kwa moja, halafu hii jamaa linaamua kuokoka. Huyu hajaokoka kumpokea Yesu, ameokoka kwa lengo au kwa nia mbaya, anatafuta mtu. Na kabinti kameona tu siku ya kwanza jamaa anakuja kanisani, ikafika mbele, nimekuja kuokoka wapendwa, ana mimi asijui na nini. Ameokoka siku ya kwanza, wiki naisha leo jamaa anarudi tena, akabidi kanaanza kujilegeza tu. Sawa, tunaweza kuangalia. Mara ya pili ya tatu wakikutana, ndio nimekubali. Ni jamaa na batizwa na nini, tayari wanafungi, ndoa inafungwa, jamaa harudi kanisani. Na wengi mnaomba hata vitu kutoka kwa Mungu kwa nia hii hii, kwa mantiki hii hii kwamba yani Mungu akinipa utajiri hata nisikia. Hata wewe unaona kanisani kwenu jamaa mwenye pesa au tajiri, angalia kati ya Mungu Baba yetu wa mbinguni au Yesu na utajiri wake, yupi anapewa kipaumbele zaidi? Nani amechukua nafasi ya kwanza? Pesa, mpendwa. Hawa ndio waliokolewa leo.
Hawa ndio Wakristo wa kizazi tulicho nacho. Kwa hiyo mnaomba tu ni wahitaji, wahitaji. Pendwa, Mungu ametenda mangapi mpaka yani kumshukuru unachukua nukta sekunde. Sijui ni nukta sekunde, sijui ni nini. Yaani hata sekunde haifiki. Nasema Mungu asante. Hata hiyo asante haijulikani ni kwa nini. Haujakaa chini ukatafakari makuu na mema Mungu ametenda tangia uzaliwe. Labda una miaka 40, una miaka 20, una miaka 30, una miaka 50, una miaka 60. Yaani unaenda kuomba siku 40 ni za mahitaji tu. Yaani wewe ni mahitaji, mahitaji. Hivi huyu Mungu mnadhani kwamba ni kiziwi? Yaani mnadhani kwamba huyu Mungu ni kiziwi, hasikii? Hasikii huyu Mungu, haoni, hatambui, haelewi, hajui. Yeye amesema, mpendwa, hayo yote ulionayo chukua, rusha, mrushie Yesu Kristo. Kwa nini hamshukuru Yesu? Kasema, Yesu, ninashukuru sana kwa kuwa umekubali kubeba mizigo yangu yote na mimi niko huru ndani yako. Yaani wapendwa, kwa nini tunaomba vibaya? Unataka haya mambo akubariki Mungu ndio uanze kuchafua ufalme wake. Na Mungu, nikwambie siri mpendwa, Mungu sio mwanadamu, Mungu sio mjinga kama wewe unavyodhani. Mungu anajua yote, anafahamu kila kitu. Hata kama nilivyosema, hata kile ambacho wewe hujakiwaza, Mungu anajua kwamba maakili zako zinaelekea huko. Maana shetani wengi wenu amewavuta katika njia hizo hizo. Au mwingine anaokoka, labda ngoja nikajaribishe hata huku kwa warokole. Kwa warokole mpendwa, Yesu hayuko huko. Yesu anaishi ndani ya mtu wewe. Kwa hiyo acheni tabia hizi. Huu sio wokovu, hii sio njia sahihi ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Pendwa, ninakuonya katika siku ya leo, ninakuonya katika siku ya leo kwamba mpokee Yesu Kristo. Pokee Yesu Kristo mpendwa. Kuwa na nia sahihi, kuwa na nia sahihi na Yesu na wokovu wako na maombi unayoyaomba, omba kwa nia sahihi, kwa nia njema. Maana kama una nia mbaya, Mungu anajua. Na ndio maana hapa ameshakwambia kwamba hapa utaomba na uombe na uombe. Wengine utaniambia hapa, kwa hiyo mtumishi, unamaanisha wote tunaoomba hapa tuna nia mbaya? Mbona mimi sijajibiwa na sina nia mbaya? Na ndio maana nimesema inatakiwa useme Mungu, na iwe mapenzi yako na sio ya kwangu. Ewa, wakati mwingine unaweza usiwe na nia mbaya, lakini ukaomba mapenzi yako tu, yaani sio mapenzi ya Mungu. Yaani unachokiomba hakiendani na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unaomba vibaya bila kujua, bila hata kujua mpendwa. Kwa hiyo kuna mwingine anaomba kwa nia mbaya na mwingine anaomba lakini haendani na mapenzi ya Mungu. Ushaona wewe unaomba Mungu nitendee hivi, waaibishe maadui zangu, lakini mwisho wa siku inaonekana hivi, yani kivile kama wewe ndio umeaibishwa. Hapana mpendwa, njia za Mungu sio za mwanadamu. Au labda wakati mwingine wewe ni mgonjwa, umekuwa unasumbuliwa na magonjwa kwa muda mrefu, umeomba na umeombewa na kuombewa na kuomba na kuombewa na kuomba na kuombewa na kuomba na kuombewa na kuombewa na kuombewa, lakini bado hali ni ile ile. Taniambia sasa, mtumishi, kwa hiyo mimi naomba kwa nia mbaya au nina dhambi au ni nini? Pendwa, na kurudisha pale pale, lazima iwe ni mapenzi ya Mungu aliye hai. Msalaba upo, gharama ya kumfuata Yesu Kristo. Ukiangalia hata watumishi, kwa ukisoma maandiko matakatifu utaona walikuwa wanapitia mateso gani. Hata yule Lazaro maskini anakula, anashindania chakula na mbwa chini ya meza ya tajiri. Ya tajiri mpendwa, unadhani Mungu alikuwa hamuoni? Alikuwa hajui kwamba yule mtu, haleluya, hayuko anateseka? Mungu alikuwa anaona. Kwa hiyo wapendwa, Tusiombeombe kivyetu vyetu hivi. Hizi kanuni zingine na nini yani sio mapenzi ya Mungu, au sio jinsi Mungu anavyotenda na kufanya kazi. Haya ni mawazo ya wanadamu. Kwa hiyo unahitaji Roho wa Mungu. Kwa hiyo mpendwa, nimekuletea ujumbe huu ili kwamba labda wewe uko kwenye maombi tena haya mwaka ya kwanza mwaka huu, na hii ni siku labda ya 16 au sijui siku ya 17, sijui siku ya ngapi wewe unaomba. Mpendwa, unaweza kubadilisha mwelekeo badala ya kwenda na mahitaji, hitaji lile, hitaji hili, hitaji kile, unahitaji vile, unahitaji vyote toka huko Ulaya, Marekani, Mungu apeleke wapi? Mpendwa, baada ya kuomba hivyo, wewe umuombe, umutukuze Mungu, wewe umshukuru Mungu, umwambie Mungu haleluya. Ukae ndani ya uwepo wake, hata kama ni kulia wewe tu watu waone, hata kuomba au kunaomba. Najua watu wameweka kanuni ya taratibu nyingi, wanasema akiona unalia wanasema labda ana shida nyumbani, sijui nini. Hapana mpendwa, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu ndiye anajua kuomba kuliko sisi mpendwa. Kwa hiyo ukitulia ndani ya uwepo wake, haleluya, hakuna kanuni mpendwa. Mungu ndo Roho wa Mungu akuongoze, sio ninyi kumuongoza Roho Mtakatifu wa Mungu. Mpendwa, muda ni sasa, anza kuomba kwa nia njema, omba mapenzi ya Mungu. Na Yesu mwenyewe alisema tunapoomba tuseme mapenzi yako Mungu yatimizwe hapa duniani, au useme katika maisha yangu, ndani ya familia yangu, katika ukoo wetu, katika taifa letu, kama ilivyo juu mbinguni. Hey, tumwombe Mungu hivyo, tumshukuru mpendwa, kumshukuru. Watu wanadhani maombi ni kwenda yani kupeleka mahitaji tu, yani unaomba ili kwamba upewe. Mpendwa, hapana. Maombi mpendwa, sisi ni njia ya kuongea na Mungu. Sasa wewe kuongea kwako na Mungu tu ni mahitaji, hitaji. Baba nataka hiki, yani na huyu Mungu anaangalia, yani ninyi ni kwenda tu, nataka hiki. Yani imagine wewe kama una mtoto anakuja kwako, hata ushampa vitu huko nyuma, hashukuru wala hachukui muda, anakuja mbele zako akakwambia, baba, yani nashukuru, yani mzee kwa haya umenitendea, baba ulikuwa mama umefanya, mama yani akija yeye tu anasema nataka hiki, akija kesho nataka na kile, nataka na kile. Ninyi ndio mnakuonekana mbele za Mungu, na hiyo ni roho ya kishetani. Wapendwa, vunjani roho kama roho za namna hiyo, yaani kwenda tu kwa Mungu, nataka kile aliyoyatenda Mungu hauyaoni, anayoyatenda mpaka sasa. Unajua watu wengine hawaamini kama Mungu anatenda makuu katika maisha yao, wanaamini au Mungu hajaniepusha na ajali, sijawa mgonjwa, sijui nini, asione makuu ya Mungu. Huyo ni shetani anayekupotosha mpendwa. Mungu anatutendea maajabu kila itwayo leo. Kama wewe hujawa mgonjwa, umelala na ukaamka mzima, au ni muujiza. Una sababu ya kumshukuru Mungu kila sekunde na dakika ya maisha yako. Sio tu Mungu hitaji, Mungu nahitaji, Mungu Mungu kile hapana pale. Hapana mpendwa. Kwa hiyo omba vizuri. Kuomba ni kwenda kuongea na Mungu. Mwambie Baba, yani hapa sijui ningekuwa wapi. Na mimi huwa namwambia Mungu, Yesu, sijui isingekuwa wewe, sijui ningekuwa wapi. Kwa hiyo mimi nakushukuru Yesu, hata leo nipo na hata siku ya leo amenipa kibali cha kuletea ujumbe huu mpendwa. Hapa sijihubiri mwenyewe, namhubiri Yesu Kristo kwako, ili kwamba mpendwa tuone makuu ya Mungu katika maisha yetu. Lazima tuende sawasawa na mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yako. Una wishes, desire, yani tamaa zote ulizonazo, mnatamani sana, maugomvi yanaendelea, fitina, husuda, mnafarakana, hamuelewani. Yani unakuta mchungaji amesimama hivi, mwinjilisti yuko hivi, yani roho haziendani. Yani japo wanamtumikia mfalme mmoja, lakini roho zao ziko vitani. Yule anaona mchungaji labda anampenda huyu, mwinjilisti. Mpaka na kanisani watu, kanisa liko hivyo hivyo. Kuna watu wanaomshabikia mwinjilisti au mzee wa kanisa huyu na mzee wa kanisa yule, wengine ni wakatibu, wengine ni washemasi huyu. Alafu mnaenda eti mnaenda kuomba.
Hizo ni dhambi wapendwa. Nimesema kitu kingine kikubwa ambacho kinasababisha usijibiwe mpendwa, wala Mungu asisikilize, ni dhambi, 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 dhambi mpendwa, dhambi mpendwa. Kwa hiyo mpendwa, niamini kwamba ujumbe huu wa leo umekubariki, na ninakusihi kwamba uwape watu wengine waweze kusikia ujumbe huu, maana hii ndio habari njema ya ufalme wa Mungu. Hakuna lolote ambalo Mungu amekunyima wewe na mimi. Hajatunyima chochote, bali ametupa vyote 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 vyote. Kikuu mpendwa, lazima tuishi maisha matakatifu na tutende kadri ya mapenzi ya Mungu. Utaona kuwa Mungu. Na hata ukipitia katika hali gani, uko kwenye matatizo na shida na taabu, usije ukasema Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha kamwe. Aliahidi, na Mungu sio mwanadamu abadilike. Aliahidi na atatenda mpendwa. Wewe bakia na Yesu, simama na Yesu. Mpendwa, nakusihi sana wape ndugu na jamaa na marafiki ujumbe huu, na ninaamini kwamba Mungu wa mbinguni atakubariki kuweza kufanya hivyo. Nami ninakubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ukabarikiwe pendwa, utokapo, uendapo, uingiapo, na siku zote katika nchi ulipo. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amina.